Hodi hodi.
Karibu. Karibu sana kaka.
Asante mama mchungaji, habari za hapa?
Nzuri za ulikotoka.
Huko ni kwema ila sio sana.
Ah, kuna shida?
Kuna shida samani na nimemkuta baba mchungaji.
Ametoka, yupo kwenye mfungo huko.
Yupo kwenye maombi ya mfungo.
Yupo kwenye maombi huko ya mnyororo. Karibu.
Lakini samani mama mchungaji, naweza nikaenda kumuona?
Ndiyo. Ndiyo naweza kupeleka.
Sawa basi ingekuwa vizuri, maana nina shida naye muhimu sana.
Ah, basi hamna shida, ngoja niweke vitu vizuri ili nikupeleke.
Sawa sawa, nitashukuru.
Haya.
Sawa.
Sawa kaka.
Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, na kuabudu wewe, maana wewe ni mtakatifu sana. Baba, hakuna kama wewe. Kila hila zote za yule adui Baba zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Oh, rapasaka yeke seke riko liko naika rapasaka yeke seke raba. Baba, katika jina la Yesu Baba, najiweka mikononi mwako, najua wewe ni mwamba wa miamba Baba, hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme, bali ni wewe peke yako ndio unayestahili Jehova kupokea sifa na utukufu. Navunja kila laana zote za ukoo, kila hila zote za kiganga Baba, navunja, nakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, umesema katika neno lako, ulimi wako ni sawa na kalamu ya mwandishi stadi. Baba, nalotamka lolote linakuwa. Baba, natamka uhai wa kanisa lako, natamka uhai wa watoto wako, natamka uhai wa familia yangu, natamka uhai Baba wa kila kitu. Baba, naomba ushughulike na maajenti ambao watajiingiza kwa siri Baba, maajenti wa kiganga, maajenti wa kichawi Baba, ukashughulike nao Baba, kwa jina la Yesu Kristo ndiye Mungu li hai, mfalme wa falme. Baba, nakushukuru wewe, maana Mungu ni mwingi wa rehema na upendo. Baba, hakuna kama wewe, bali Mungu peke yako ndiye unayestahili. Baba, nakushukuru wewe, maana Mungu ni mwema. Hakika Mungu mfalme wa amani, upendo wako Mungu mfalme wa amani haupimwi kwa mizani. Baba, nakushukuru wewe, maana Mungu peke yako ndio unayestahili, Jehova ile Jehova Shama. Hakuna kama wewe, bali Mungu peke yako ndio unayestahili kupokea sifa na utukufu.
Odi.
Oh, glory to God.
Odi.
Oh, karibu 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 karibu.
Mtumishi. Asante. Mtumishi, kuna mgeni amekuja, anahitaji kuzungumza na wewe, ana shida.
Naam.
Kwa hiyo nimruhusu aingie?
Okay. Mruhusu aingie.
Sawa mtumishi.
Oh, asante Yesu, maana Mungu ni mwaminifu. Hakika hakuna kama wewe, bali Mungu peke yako ndiye unayestahili, Jehova ile Jehova Shama.
Kaka, karibu.
Asante Yesu, maana Mungu ni mwaminifu.
Mtumishi amesema uingie.
Asante Yesu, maana Mungu peke yako ndiye unastahili. Nakushukuru maana Mungu ni mwema. Oh, karibu kijana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako? Habari ya uzima za kazi?
Njema kabisa. Salama nzuri.
Karibu kwenye madhabahu ya upako wa moto.
Naona.
Asante. Karibu, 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 karibu. Ehe, niambie rafiki yangu.
Mchungaji.
Oh.
Unajua na maswali ya kujiuliza.
Uliza tu, uliza, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Watumishi wa Mungu tumewekwa kwa ajili ya kusaidia watu kama. Hebu lete mikono kwanza tuombe. Lete mikono tuombe. Lete, usiogope, usiogope, lete mikono tuombe.
Mchungaji, ni vizuri nikaeleza kwanza shida.
Sikiliza.
Ndio.
Ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa na ili mazungumzo yaweze kwenda sawa, ni lazima kumuita nguvu ya upako, ili kusudi tunapokwenda kuzungumza, ili kusudi Mungu akanyosha mkono wake. Tafadhali weka mikono hapa tuombe. Baba, tazama wewe ni mwingi wa rehema na upendo, hakuna kama wewe Jehova ile Jehova Shama. Tazama mtumishi wako yuko mahali hapa, amekuja kuleta shida zake kwangu ili kusudi niweze kumsaidia kupitia wewe. Baba, naomba ukatawale, nyosha mkono wako, maana Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo ndeti, na achilia neema yako na nguvu yako ya ajabu ikatawale mahali hapa. Oh, kwa jina la Yesu Kristo ndeti. Okay, sema amen.
Amen.
Eleza shida yako.
Mchungaji, mimi nina shida.
Ndio, shida gani?
Mimi nilikuwa nahitaji maombi.
Kijana, katika ulimwengu wa roho naona kuna vitu vikubwa ambavyo umevalishwa. Hiki ni nini?
Hii ni kinga yangu.
Sikiliza kijana, nataka nikwambie ipo nguvu ya ajabu ambayo Mungu anaweza kaishusha mahali hapa, na hakuna roho zote za mizimu. Hii ulipewa na babu yako, si ndio?
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho na kuona upo na babu mmoja ambaye ameshika mkongojo.
We.
Babu huyu naona anakukabidhi mikoba ya kiganga. Uongo kweli? Oh, glory to God.
Sawa, kama mchungaji.
Weka hapo.
Hii siwezi kuiweka chini.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, weka hapo katika madhabahu.
Hii siwezi kuiweka chini mchungaji. Wewe nakuruhusu uombe, tuko sambamba, tutaenda wote.
Sikiliza. Oh, asante Yesu. Sikiliza kijana, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Umekuja hapa kwa mtumishi wa Mungu. Kama umekuja kwa mtumishi wa Mungu, umekuja ili kupata msaada. Na kama umekuja kupata msaada, maanake hakuna kinga tena. Umeamini kwamba hivi vitu ambavyo ulipewa na babu yako haviwezi vikakusaidia, na ndio maana ukaja kwangu ili nikusaidie. Kwa hiyo kama umekuja ili niweze kukusaidia, cha kwanza ni lazima utii, maana Biblia inaniambia kwamba tiini kila mamlaka zilizoamriwa. Umekuja kwenye falme yangu, unatakiwa utii falme yangu. Haleluya.
Sawa.
Weka. Oh, asante Yesu, maana Mungu ni mwaminifu sana. Haya, tuweza kuzungumza. Shida yako ni nini?
Mimi nataka maombi.
Omba, nataka nikuambie nini?
Niombee tu kuwa na maisha mazuri.
Sikiliza kijana, Biblia inaniambia kwamba tumepewa bure na tutoe bure. Chochote anasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mwombapo muamini kama mmepokea. Lakini Biblia inaniambia wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Maana kijana anaamini kabisa umekuja ili uombe kwa Mungu na Mungu atakwenda kukupa. Sikiliza, Bwana anataka kwanza sadaka.
Sadaka.
Ndiyo, sadaka.
Sawa, sadaka tu. Shingapi?
Weka 50,000.
50,000.
Yes.
Sasa mchungaji, 50,000, mtu na shida 50,000.
Sikiliza nikwambie, unahitaji mafanikio kijana. Weka hapa.
Hii inatosha.
Weka zote na hizi, na hizi.
Hiyo inatosha.
Na hizi weka. Sikiliza, ngoja nikwambie. Hapa hii umetoa 1,000. Maana yake ni kwamba upako wako utatembea kwenye 1,000 1,000. Maana yake kama utatoa zaidi, maana yake upako wako utakwenda kutembea sawasawa na viwango ambavyo Bwana maana yake umemtolea. Haleluya. Kwa hiyo unataka kijana upako wako utembee kwa 1,000 moja. Sikiliza kijana.
Lakini mimi najua siku moja ni kama siku 1000. Kwa hiyo kwenye 1000 mimi naamini ni kama 10,000.
Sasa sikiliza kijana nikwambie.
Ndio.
Hapa umetoa sadaka. Ni Mungu hakika ambaye amekuleta. Haleluya. Maana neema ya Bwana imetufunika. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Say I receive. Say I receive in the name of Jesus. Sasa kijana, sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Sema shida yako kwa Bwana na Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia.
Unaweza ukaomba tu mchungaji.
Okay. Baba, katika jina la Yesu, tazama mtumishi wako amefika katika madhabahu haya. Baba, naomba mfalme wa falme, naomba ukatembee naye, ukatembee naye Baba, kambariki Baba, kampe sawasawa na mahitaji ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Baba, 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 baba. Baba utakuwa wewe. Acheni uchungaji, tafuteni hela nyinyi.